Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MaleB TV? Leo nipo kiwanja cha The Place Pub Boko Basi Haya, nataka nikupe stori za usajili ambazo zinaendelea katika vilabu vyetu hivi viwili vikubwa sana sana vya Simba na Yanga. Leo tutabase sana kwa Simba na Yanga. Kuna wachezaji wawili, kwanza nitaanza na Moussa Balla Conte. Moussa Balla Conte ambaye yeye ametajwa kwamba amejiunga na klabu ya Yanga, Dar es Salaam Young Africans, na huyu jamaa ni kiungo mkabaji, ana umri wa miaka 21 na alikuwa anachezea klabu ya CS Sfaxien. Sasa CS Sfaxien pale amebakiza msimu mmoja katika mkataba wake, lakini sasa CS Sfaxien inapitia kipindi kigumu cha kiuchumi katika klabu hiyo. Kwa hiyo wameamua kuuza baadhi ya nyota wao na baadhi ya nyota wengi wanataka kuondoka katika klabu hiyo. Klabu inapitia kipindi kigumu cha uchumi, kwa hiyo inashindwa hata kulipa baadhi ya mishahara ya wachezaji pamoja na makocha na madaktari. Kwa hiyo watu wengi wanataka kuondoka. Kuna kesi nyingi zimepelekwa sana katika shirikisho la soka duniani FIFA, pia CAS, wachezaji, wadau mbalimbali wakiwa wanaidai klabu hii malimbikizo ya fedha. Sasa kutokana na madai hayo, mchezaji kama Moussa Balla Conte, kiungo huyu raia wa Guinea, amemalizana na mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans. Sasa kumbuka Simba walikuwa wanamtaka awali aende kucheza katika ile nafasi ambayo imeachwa na Fabrice Luamba Ngoma baada ya Fabrice Luamba Ngoma kutangaza kuondoka Simba. Kwa hiyo Simba wakawa wanaona kama ni mtu ambaye ataweza kwenda kucheza pale pamoja na Yusuf Kagoma. Sasa vita ilikuwa kubwa, lakini kwa taarifa ambayo imepenya siku ya leo ni kwamba Yanga wamemalizana naye na wamemsainisha mkataba wa miaka 2. Sifa ya Moussa Balla Conte ni mchezaji ambaye anaweza kupiga pasi ndefu na zenye uhakika zinazofika kwa walengwa wake. Pia yuko vizuri kwenye pasi fupi. Ni mchezaji ambaye pia kwenye dribbling, kukokota mpira yuko vizuri, akiwa analinda wale mabeki wake wanne wa pale kati. Kwa hiyo pia anaweza kukokota mpira, uwezo mzuri wa pasi fupi, pia ana nguvu, pasi ndefu, lakini sio mfungaji, kwani katika michezo 22 aliyoichezea CS Sfaxien kwa msimu uliopita hajaweza kufunga goli, zaidi amepata kadi za njano saba. Kwa hiyo ni aina ya wale viungo ambao tunasema ni tough na deep lying playmaker, yani pale kwenye eneo la ulinzi namba 6, yeye ndio eneo ambalo analimudu zaidi. Sasa huyo ni Moussa Balla Conte ambaye msimu uliopita ameichezea Sfaxien kwenye kombe la shirikisho. Katika kombe la shirikisho amecheza michezo yote ambayo Sfaxien amecheza. Kumbuka Sfaxien walikuwa kundi moja na Simba, walikuwa kundi moja na Bravos do Maquis ya Angola. Kwa yeye alikuwemo katika michezo yote, hakuweza kupumzishwa. Zaidi alikuwa anabadilishiwa tu watu wa kucheza nao katika eneo la katikati. Kwa hiyo inasemekana kwamba wananchi wamemalizana naye. Mchezaji wa pili ambaye nataka tumuongelee katika siku ya leo ni Celestin Ecua. Celestin Ecua huyu ni mshambuliaji ambaye ni raia wa Ivory Coast. Huyu inasemekana pia Yanga wamemalizana naye. Kumbuka kwamba Yanga na Simba walikuwa wanapambana sana kumnasa saini ya mchezaji huyu, lakini inasemekana sasa Yanga wamemalizana naye. Huyu ni mchezaji anayechezea gula kushoto na anaweza kucheza nafasi zote za pale juu, pale mbele katika mfumo wa maforward wa mbele. Anaweza kucheza kushoto, anaweza kucheza kulia, anaweza kucheza katikati, hata mshambuliaji wa mwisho ama, lakini sana sana anakuwa ni second striker ama namba 10 ama mshambuliaji wa pili. Kwa hiyo Celestin Ecua raia wa Ivory Coast, yeye alikuwa ni mchezaji wa Zoman FC. Sasa Zoman ipo ligi ya Ivory Coast, ni timu ya kawaida tu. Zoman wakamuuza Januari hii ya mwaka 2025 kwenda ASEC Mimosas. Katika mauzo hayo, baada ya kujiunga na ASEC Mimosas aliweza kumaliza msimu akiwa na mabao 15 akiwa na asisti 12, yani amehusika katika mabao 27. Hizi takwimu zimemfanya kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast, MVP wa ligi ya Ivory Coast, Celestin Ecua. Alipoondoka Zoman Januari, aliondoka Zoman akiwa na mabao 7 na assist 4, lakini alipojiunga na ASEC Mimosas aliweza kuongeza mabao 8 na assist 8. Kwa amemaliza msimu akiwa jumla na magoli 15 na assist 12.
Ni mchezaji ambaye ana sifa kuu ya kama akicheza kulia ana uwezo wa ku cut inside kutoka kulia kuingia ndani. Tunaweza tukafanya mifano kama ya kina Mohamed Kudus wa Ghana, tunaweza tukafanya mifano kama ya kina Mohamed Salah. Kwa hiyo ni mchezaji anaweza ku cut inside kutokea upande wa kulia kushoto, lakini ASEC Mimosas alikuwa anachezeshwa sana upande wa kushoto, lakini pia yeye anacheza kama namba 10 pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa na takwimu nzuri kwa msimu wa Ivory Coast, lakini Simba alikuwa anamtaka, lakini kwa habari ambazo nimezipata ni kwamba Yanga wamemalizana naye. Sasa unaweza kwenda kuona Celestin Ecua akiweza kucheza pamoja na Max Nzengeli, Pacome Zouzoua ambao wanacheza katika eneo hilo, jinsi gani balaa litakuwa, kwa sababu Mwamba Lusaka Clatous Chama yeye anaondoka Yanga. Kwa hiyo tunatarajia Celestin Ecua ndo ataenda kuchukua nafasi yake. Ya, huyo ni Celestin Ecua ambaye naye amesemekana amejiunga Yanga. Lakini kwa upande wa Simba wao wanamhitaji beki kutoka Al Hilal ya Sudan. Huyu hapa namzungumzia Khadim Diaw. Khadim Diaw mwenye umri wa miaka 27, yeye ni ana uraia wa nchini Mauritania na anaichezea timu ya taifa ya Mauritania, na in fact kwenye CHAN ambayo Tanzania itakuwa mwenyeji, Tanzania, Kenya na Uganda, atakuwemo katika kikosi cha Mauritania, beki wa kushoto huyu. Kumbuka kwamba Valentin Nouma ameondoka Simba, ameaga kuondoka Simba. Kwa hiyo sasa mtu anayetazamiwa kuchukua nafasi yake ni Celesta, I mean, sorry, namzungumzia Khadim Diaw. Khadim Diaw kwa msimu ulioisha katika ligi ya Mauritania aliweza kutoa assist 4 na aliweza kufunga mabao mawili, kwa hiyo alichangia mabao 6 katika timu yake. Kwa hiyo ni beki ambaye ana sifa kubwa ya kupanda na kushuka. Mashabiki wa Yanga mtamkumbuka mechi dhidi ya Al Hilal, alicheza mechi zote mbili, mechi ya Dar es Salaam ambapo Yanga alifungwa mabao 2-0 na mechi ya kule Mauritania ambapo Yanga walishinda kwa bao 1-0, bao la Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ni beki ambaye yuko imara na tough kweli kweli, ni mzaliwa wa nchini Senegal, lakini yeye anaichezea timu ya taifa ya Mauritania. Sasa huyu Simba ndo wanatazamia kumchukua, lakini Simba wameambiwa watoe kiasi cha dola 100,000. Dola 100,000 hapa ni zaidi ya milioni 270 za Kitanzania. Ni bei rahisi tu kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji beki huyu. Kwa hiyo viongozi wa Simba wako wanapambana. Kumbuka Simba na Al Hilal wana mahusiano mazuri sana ya usajili. Wameshafanya biashara ya Mohamed Ouattara kutoka alivyotoka Hilal kwenda Simba mwaka 2023. Pia wamefanya biashara ya Fabrice Ngoma mwaka 2023. Ouattara alikuwa mwaka 2022. Kwa hiyo kuna mahusiano ya kibiashara baina ya klabu hizi mbili na inatazamiwa huenda wakamsajili beki huyu kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Valentin Nouma. Yes, hizo ni taarifa za usajili kulingana na hivi vilabu viwili, lakini ya moto moto kabisa ni kuhusiana na kocha wa Yanga, kocha anayekuja wa Yanga. Inasemekana kwamba Mfaransa bwana Folz yeye ana umri wa miaka 35, yeye ndiye atakayekuwa kocha wa Yanga. Yanga wameshamalizana naye. Huyu bwana alikuwa kocha msaidizi wa vilabu kama Pyramids, alikuwa msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda, alikuwa msaidizi wa Orlando Pirates, amefanya kazi Mamelodi Sundowns msimu uliopita, lakini sasa hivi hana timu. Mara ya mwisho alikuwa katika klabu ya Akbou ya Olympic Akbou ya nchini ya Algeria, na alikuwa kama technical director ama mkurugenzi wa ufundi. Sasa inasemekana kwamba huyu ndio anayekuja kuchukua mikoba ya Miloud Hamdi pale Yanga, ambaye Miloud Hamdi ameenda pale Ismaily ya klabu ya nchini Misri. Bwana, mimi ni Gerald Lufumbi, hii ni MaleB TV. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii uweze kupata taarifa mbalimbali za usajili katika dirisha hili la usajili na taarifa mbalimbali za kimichezo. YouTube subscribe pale, Instagram fanya kutufollow, fanya kutufollow pia TikTok, fanya kutufollow pia Facebook. Mitandao yote tunapatikana, Threads ya Instagram pia tupo. Utaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Niko zangu hapa The Place Pub Boko. Basi haya, baa moja ya Kinyamwezi sana, baa nzuri, ina vyakula vingi aina mbalimbali, ina vinywaji mbalimbali, ina kila aina ya burudani ambayo unaweza ukaipata. Mziki upo hapa, kila aina ya burudani na starehe unaweza ukaipata. Yes, keep watching MaleB TV.